Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili kuhusiana na kudhibiti mfumuko wa bei unaotokea mara kwa mara ambao tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa pia tutagusia mfumuko wa bei Zanzibar umepungua kufikia asilimia 5.26 kutoka asilimia 5.65 iliyorekodiwa mwezi Juni kwa upande wa bei za vyakula pamoja na vinywaji visivyo na kilevi ukiwa umepungua kutoka asilimia 10.33 hadi asilimia 8.96. Na tutajadili hapa kwa kina na kufahamu hapa studioni tukiwa na mtaalamu wa masuala ya uchumi Ali Mkimo, karibu sana.
Shukran sana Hilda.
Naam, hapo baadaye pia tutaungana na mtakwimu mkuu wa kule Zanzibar kufahamu pia hali ikoje na ni mambo gani pia ambayo yamefanyika hasa katika kudhibiti swala hili. Lakini tukianzia hapa studioni, tufahamu Ali Mkimo, tunaposema masuala ya mfumuko wa bei, ni hali gani ambayo inasababisha bei kuwa na hali hiyo?
Hilda, unajua ukiangalia unaweza ukasema tunasema mfumuko wa bei ni kupanda kwa gharama za bidhaa na mara nyingi tunasema kuna ile tunaita base inalingana na tunasema ule mpangilio au vile tunasema kile unasema kama vile tunasema unalinganisha wakati uliopita na wakati huu, unaweza ukaweka kwa mwezi, inaweza ikawa kwa mwaka. Sasa ile kuongezeka kwa bei za bidhaa kadi muda ambavyo umekuwa ukizidi kwenda, unaweza ukasema huu ndo mfumuko wa bei, au kwa lugha nyingine nyepesi tuseme ni kama vile kupungua kwa nguvu ya fedha kufanya manunuzi. Unaweza ukasema mfumuko wa bei umekaa katika mtindo wa aina hiyo. Sasa dhana ya mfumuko wa bei, kinachosababishwa, sababu zipo nyingi, lakini unaweza ukaangalia zile kuu mbili ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana. Tuna cost push na demand pull. Cost push ni pale ambapo gharama za uzalishaji zimekuwa kubwa sana, yule mzalishaji hana budi yeye kwenda kuongeza bei. Mfano, kodi zikiwa nyingi kwenye bidhaa fulani, anakwenda kuongeza bei yule mzalishaji, na maana huyo alisababishwa na cost push. Au imetokea amekwenda kupandisha mishahara, ina maana anapopandisha mishahara na bei za bidhaa pia atakwenda kuzipandisha. Kwa hiyo unaona gharama za uzalishaji zimemsababisha yeye aende kuongeza bei za bidhaa. Lakini pia inaweza ikatokea wakati mwingine thamani ya sarafu pia, ile exchange rate inapotokea thamani ya sarafu imeshuka, na yenyewe inaweza ikasababisha mfumuko wa bei kutokea, kwa sababu ina maana sasa tunasema cost of imports zinakuwa ni gharama yake inakuwa kubwa. Tunasema ile gharama ya kuagiza kuleta ndani bidhaa, sasa bei yake inakuwa kubwa kwa sababu thamani yako ya sarafu si imeshuka, na ili ununue inabidi ubadilishe thamani ya sarafu yako iende kule nje uweze wewe kununua bidhaa. Lakini sababu nyingine unaweza ukasema ni demand pull. Sasa hapo utarudi kwenye mizania ya demand and supply, ugavi na uhitaji, pale ambapo uhitaji wa bidhaa unakuwa ni mkubwa na watu wana hela, lazima bei ya bidhaa itakwenda kupanda. Hata zile bidhaa ambazo wewe umezoea kuzinunua kwa kawaida, wakati mwingine bei yake inaweza kupanda, watu wakaanza kubidi kununua kwa mnada. Ndio maana tunasema kwamba mzunguko pia wa fedha wakati mwingine, hii monetary cycle ikiwa ina fedha zilizo nyingi, sisemi watu tusiwe na hela, lakini watu tukiwa tuna hela nyingi, kinachokwenda kutokea watu bidhaa ambao unaweza kununua kwa bei ndogo tu, watu watakwenda kununua kwa bei kubwa. Tunaweza tukafanya mnada kwa bidhaa ambayo tulikuwa tukinunua kawaida sana. Kwa hiyo wakati mwingine mzunguko wa fedha pia ukiwa mkubwa unasababisha mfumuko wa bei. Hela tuwe nazo, lakini zisifikie hatua kwenye ule mzunguko zikawa nyingi sana. Ndio maana kwenye ile tunaita M3, ule tunasema ujazo wa fedha ambao umekuwa ukitumika. Kuna M1, M2, M3 na M0. Sasa hii mifumo ya ujazi wa fedha kulingana na shughuli mbalimbali za kiuchumi huwa zinaangalia ni kiasi gani cha mzunguko wa fedha ambao umekuwepo kwenye eneo husika na kuona namna gani unaweza ukaupunguza. Hiyo nayo pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusababisha mfumuko wa bei, hela zinapokuwa nyingi. Ndio maana leo hii Hilda, hatuwezi tukasema twende pale Uwanja wa Taifa alafu fedha zije tuanze kugawiwa. Unaona kabisa mzunguko wa fedha utakuwa ni mkubwa. Unaweza ukasema ni kwamba inaenda tofauti na ujazo wa uchumi jinsi ambavyo umekaa. Sasa ukirudi kwenye mizania ya demand and supply, ndipo pale ambapo bidhaa zikiwa chache pia na watu wakawa wanazihitaji sana, bei pia itakwenda kupanda. Lakini pia zipo sababu nyingine, mfano ikifanyika black market, unaficha bidhaa ili bei iweze kupanda, na yenyewe pia inaweza kusababisha mfumuko wa bei. Kwa hiyo zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinasababisha mfumuko wa bei kuweza kutokea.
Aha, na ukijaribu kuangalia unaona kuna utofauti mkubwa sana wa bei ya bidhaa mbalimbali kati ya huku bara na visiwani Zanzibar.
Ni sababu zipi za kiuchumi zinazosababisha huo tofauti? Wakati mwingine unaweza kukuta wakati huku bei za baadhi ya vitu zikiwa juu, kule ziko chini kidogo ya huku.
Good luck hapo utarudi pale pale kwenye cost push inflation, aina ya mfumuko wa bei ambao unatokana na kupanda kwa gharama za bidhaa. Yawezekana mnyororo wa ugavi unaozihusu bidhaa zilizo huku bara, yawezekana zikawa mnyororo wake wa thamani ndani yake una gharama nyingi za uzalishaji. Unaweza ukaangalia masuala ya kodi, mfumo wa kuzalisha jinsi ulivyokaa, lakini pia unaweza ukazungumzia juu ya namna gani huyu mzalishaji amekuwa akisafirisha. Moja kati ya catalyst, kichochezi kinachosababisha sana kupanda kwa bei za bidhaa ni pamoja na mafuta pia. Inapotokea bei ya mafuta mfano imeshoot, basi bei za bidhaa pia tegemea kuona zikipanda, na hii itasababishwa na hiyo cost push inflation ambayo imetokea. Sasa ukiona bei za bidhaa, tunasema ile hike of prices kwenye maeneo tofauti tofauti yanategemea, tunasema yanategemea na ile gharama za uzalishaji jinsi ambavyo zilivyokaa. Japo juzi niliona taarifa ya hali ya uchumi ya mwaka 2023, good luck. Ukiangalia vizuri ile taarifa, kuna baadhi ya maeneo yametanabaisha kwamba mfumuko wa bei, na ni kweli hichi kitu nimefurahi kimezungumzwa, si kitu ambacho kilikuwa kizungumzwa mara kwa mara. Mfumuko wa bei, good luck, unaendana wakati mwingine na kipato cha mtu. Unaona kabisa takwimu ziliainisha kwamba mwaka 2023 wale wenye kipato cha juu na cha kati mfumuko wa bei wao ulipungua kwa asilimia 4.9 na asilimia 2.5. Wenye kipato cha chini mfumuko wa bei uliongezeka kwa asilimia 5.2. So unaona tu kwamba mfumuko wa bei wakati mwingine pia inategemea na kipato.
Sasa unakuta kuna kuwa na utofauti kwa sababu pia nimefika Zanzibar, nimekuwepo Zanzibar kwa mara kadhaa. Ukijaribu kuangalia unaona kwamba kuna kwenye utofauti wa bei kuna vitu ambavyo huku vinakuwa juu, kule vinakuwa chini, kama unavyosema, wakati mwingine mafuta huku yanaweza yakawa juu zaidi, kule yanakuwa chini kidogo. Sukari kwa wakati fulani, lakini kule angalau kidogo ikawa chini. Lakini unakuta kuna gharama nyingine, kwa mfano gharama za kulipia hotel. Watu ambao wamewahi kufika Zanzibar watakuwa mashahidi kwamba gharama zinakuwa kubwa zaidi, kubwa kweli kweli kuliko huku. Sasa tunaona kuna baadhi ya maeneo kunakuwa na huo tofauti, kule inakuwa kubwa, huku inakuwa kidogo, kunakuwa kidogo, kule inakuwa kubwa. Shida inakuwa wapi hasa ama kwenye uchumi unaitafsiri vipi?
Tafsiri ambayo inaweza ikaja hapo, good luck, ni kwamba mnyororo wa ugawaji wa hizo bidhaa au unaweza ukasema mtindo unaotumika kuuza hizo bidhaa na kupangilia bei ya hizo bidhaa inategemea na hali ya uzalishaji jinsi ilivyokaa, ujazi wa fedha wa eneo husika, lakini pia ni kwa namna gani tunasema bei hizi za bidhaa na uhitaji wake jinsi ambavyo ulivyokaa. Eneo ambalo litakuwa lina demand iliyo kubwa, uhitaji wake ni mkubwa, lazima bei itakwenda kupanda. Lakini pia tegemea na incentive ambazo zinatumika, tunasema vile vichochezi ambavyo vinatumika kulivuta zaidi soko kwenye eneo husika. Sasa ukizungumzia mfano gharama za bidhaa mbalimbali zitategemea, je, kwenye hilo eneo mifumo ya kodi imekaaje, utofauti wake ukilinganisha na eneo lingine. Ndio maana leo hii unaweza ukasema yapo maeneo tunasema kuna kuongezeka kwa bei na yapo maeneo ambayo bei ukiangalia inakuwa tofauti, inatokana na gharama ambazo alizipitia yule mtoa huduma, ndiko ambako hicho kinachomsababisha yeye aweze kupandisha hiyo bei ya bidhaa. Mfano, wewe ulitumia shilingi 5,000 kupeleka huduma kwenye eneo husika, mimi nikatumia shilingi 15,000 kupeleka huduma kwenye eneo husika. Pasi na shaka mimi nitakwenda kupandisha bei kwa sababu gharama niloitumia mimi kuhudumia imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hapo utarudi kupitia mnyororo mzima wa ugavi ili uweze kufahamu ni kwa namna gani hichi kitu kimetokea. Japo good luck tufahamu kitu kimoja, mfumuko wa bei una faida yake. Huwa hatushauri mfumuko wa bei uwe 0%. Hicho kitu hakiwezekani, lazima itasababisha kitu kinaitwa deflation. Kinyume cha inflation ni deflation. Sasa ukishusha bei za bidhaa, watu tutasubiri, tutasema ngoja kesho bei ishuke zaidi ndio nikanunue. Pia ina changamoto yake.
Naam, tuelekee sasa kule Zanzibar ambapo tumekujuza mfumuko wa bei umepungua, na miongoni mwa taarifa ikieleza kasi ya mfumuko wa bei kuanzia Aprili mwaka 2023 hadi Aprili 2024 imepungua na kufikia asilimia 4.88 kutoka asilimia 4.92. Na tunaungana na mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Hassan Jamal ili kufahamu zaidi pia tafsiri ya hili na mengi zaidi. Habari za hapo Hassan, na karibu sana.
Asante ndugu mwandishi, asante sana. Naitwa Hassan Jamal.
na tokea ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, divisheni ya takwimu za bei.
Karibu sana. Tumegusia kuhusiana na hili na taarifa ambayo mmeitoa hasa kuhusiana na kupungua kwa mfumuko wa bei. Pengine utupe tafsiri ya hiki ambacho kimetokea hasa katika ripoti hiyo ya Aprili 2023 hadi 2024 Aprili.
Ni kweli mfumuko wa bei wa Zanzibar kwa mwezi wa Julai 2024 umepungua na kufikia asilimia 5.26 ukilinganisha ya mwezi Juni ambao ilikuwa ni asilimia 5.6.
Naam. Hassan, bado unatupata?
Na hii nawapata vizuri.
Naam, karibu endelee.
Kushuka kwa bei za bidhaa za chakula, kushuka kwa mfumuko wa bei wa mwezi wa Julai 2024 imepelekea na kushuka kwa bei za bidhaa za chakula, hasa hasa ukiwepo mchele wa Mbeya ambao nadhani kwa Tanzania bara ni kipindi cha mavuno sasa hivi, kiasi ya kwamba umeingia kwa wingi sana Zanzibar, na baada ya kilo shilingi 3,400 mpaka umefikia kilo shilingi 2,200, 2,100, 2,500. Pia imepelekea kushuka kwa bidhaa za mafuta ya kupikia, mafuta ya kula kwa Zanzibar tunaongea. Pia kuna mafuta ya petroli ambayo pia yalipelekea kwa bei kuteremka kama mtaalamu wetu alivyoongea hapo, inapopanda kwa bei ya mafuta, inapopanda au inaposhuka kwa bei za mafuta, ndo tunapoona mfumuko wa bei unaongezeka au unapungua. Hizo ndo sababu muhimu sana ambazo zilifumuko kwa bei Julai 24 kushuka kwa upande wa Zanzibar.
Na ni bidhaa zipi ambazo bado ziko juu ukiachana hizo ambazo umezitaja kwamba zimepungua baada ya mfumuko wa bei kupungua? Ni zipi ambazo bado zinaendelea kung'ata?
Samahani, naomba urejee tena.
Nasema ni bidhaa zipi ambazo bado ziko juu?
Kuna bidhaa ambazo bado zipo juu. Kwa mfano ukiangalia kwenye soko la mafuta, petroli imeonekana kushuka, lakini still diesel imeonekana kuwepo juu kiasi ya kwamba mfumuko wetu wa bei unateremka kwa kiwango kidogo sana kuliko matarajio ambavyo tunategemea. Na ukiangalia kuna Zanzibar ni kisiwa, bidhaa nyingi tunaagizishia kutoka nje, maana hatutegemei mfumuko wa bei uteremke zaidi kwa haraka kama ambavyo wa raia wanategemea na nchi ambavyo wanategemea.
Haya, sasa ikiwa sasa tumeona ni taarifa nzuri kwa upande wa uchumi kwamba mfumuko wa bei umeshuka kidogo. Kwa utafiti ambao umeufanya kama afisi ya takwimu Zanzibar, mmegundua ni vitu gani hasa ambavyo vimesaidia kufanikisha ama kufanya mfumuko wa bei kupungua visiwani Zanzibar?
Zanzibar, sisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, kwanza jukumu letu kubwa ni kukusanya, kuchakata na kuzitolea taarifa ambazo tunazipata kutoka takwimu ambazo tunazikusanya. Lakini pia kwa upande wa serikali au kwa upande wa wadau, kwa sababu takwimu sisi tunakusanya, tunapomaliza kukusanya kuna wadau wetu ambao tunawaita, ambao na mdau mkuu kwa hapa Zanzibar ni ofisi ya Tume ya Mipango ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha na Benki Kuu ya Tanzania. Hawa ndio wadau wetu wakubwa ambao wanatushika mkono katika hili. Baada ya kuwapatia ripoti, kuna jitihada ambazo wanazifanya kuifikia serikali kuu, na baada ya hapo serikali ana take action ya kutoa ruzuku baadhi ya bidhaa, na kama tunavyojua kuna bidhaa Zanzibar zimepewa kipaumbele na zimetolewa asilimia kadhaa kwa ajili ya wananchi kuweza kumudu na kuweza kujikimu mahitaji yao kila siku. Bidhaa hizo ni kama mchele wa mapembe ambao unajulikana kwa Thailand rice, mafuta ya kupikia, sukari. Hizi ni bidhaa ambazo serikali anazitilia mkazo hasa hasa ikifika kipindi cha Ramadhani na kipindi chote cha miezi yote 12. Hizi ni bidhaa ambazo zinatumika sana kwa Zanzibar, na serikali anajitahidi kucontrol hizi bidhaa kuhakikisha anaondoa ukali wa maisha kwa raia wake.
Aha. Sawa sawa. Turejee hapa studio kidogo tuzungumze na Ali Mkimo, mchambuzi wa uchumi.
Taarifa za uchumi zimekuwa zikieleza kuhusiana na mwenendo wa mfumuko wa bei. Na mimi nimekuwa nikifuatilia kwa mfano kwa mwaka wa fedha ambao umeisha mwezi Juni ilikuwa ni wakati mwingine wanaenda 3.2, 3.5 mpaka 3.9 hapo, walikuwa wanacheza hapo mfumuko wa bei Tanzania. Lakini kwa Zanzibar tunaambiwa inatoka asilimia 5 nukta, hii ni asilimia 5.2.65 mpaka asilimia 5.26. Hii maana yake ni nini? Kwamba hali ya mfumuko wa bei Tanzania asilimia 3 nukta kadhaa, lakini Zanzibar ni asilimia 5.26.
Unajua good luck, ukiangalia bara na kule Zanzibar jinsi ilivyokaa, mifumo ya kibiashara inaweza pia ikakupatia hiyo picha, lakini mifumo ya kodi, mifumo ya bidhaa mbalimbali jinsi ambavyo zimekuwa pia na yenyewe inaweza kukupatia picha. Kumbuka mifumo pia ya usafirishaji wa bidhaa na gharama zake na zenyewe pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza pia kikakupatia hiyo picha ambayo inaainishwa hapo. Nakumbuka mfumuko wa bei unatafutwa kwa mtindo tunauita CPI, tunaita Consumer Price Index. Tunakuwa tuna kapu la bidhaa, alafu kwenye lile kapu la bidhaa ni kama vile tunafanya sampling ya kufahamu kwamba zile bidhaa ambazo tunatumia mara kwa mara, ndio maana anataja bidhaa za vyakula, bidhaa za vinywaji, unakwenda unafanya sampling ya hizo bidhaa, bei yake, jinsi ambavyo ilivyokaa kwenye maeneo mbalimbali. Baadaye unakuja utatafuta ule uwiano wa kufahamu mfumuko wa bei umefikia kiasi gani kulingana na bidhaa ambazo tunazitumia kila siku, tunaita basket of goods, tunaita kapu la bidhaa. Utakwenda kwenye hizo bidhaa za vyakula ambazo zinaweza kuziainisha, hiyo mahindi, mchele, maharage. Baadaye utakuja kwenye vinywaji, utakuja kwenye matumizi ya nguo, namna gani tumekuwa tukifanya matumizi huko. Alafu sasa baadaye unakuja unaipata hiyo Consumer Price Index ambayo inatumika. Baadaye utakuja kufikia kwenye hatua ya kulinganisha mfumuko wa bei jinsi ambavyo umekaa. Sasa bei za bidhaa zinatofautiana kwenye maeneo tofauti tofauti kulingana na mifumo ya biashara ilivyokaa, mazingira ya biashara ilivyokaa, lakini pia wingi wa bidhaa kwenye nyakati ambazo bidhaa zinahitajika. Lakini tusisahau pia na idadi ya watu ina nafasi kubwa sana wakati mwingine ya kusababisha kuongezeka kwa mfumuko wa bei. Eneo lenye idadi kubwa ya watu huwezi fananisha na eneo ambalo lina idadi iliyo ndogo ya watu. Mfano leo hii ukizungumzia mfumuko wa bei kwenye eneo lenye idadi kubwa ya watu, tegemea kuona demand itakuwa kubwa, kwa sababu pale eneo lile watu ni wengi, wanahitaji hizo bidhaa. Huwezi kulinganisha eneo ambalo lina watu wachache. Sasa hii nayo pia inasababisha mfumuko wa bei kwa namna moja ama nyingine. Japo tukumbuke good luck, Consumer Price Index bado ni sampling pia, usisahau ni sampling. Tunafahamu masuala ya tafiti jinsi yalivyo.
Yeah.
Wakati mwingine sampling ina limitations zake. Limitations za sampling zinafahamika. Unaweza ukapima hivi, kumbe kuna baadhi ya maeneo yalikuwa yana changamoto zake. Kwa hivyo hivi vitu vimekuwa vikitokea kwa namna moja ama nyingine. Na mfumuko wa bei pia wakati mwingine unaweza ukawa uko localized kwenye eneo fulani tu hivi ukilinganisha na eneo lingine, kulingana na ugavi wa bidhaa ulivyokuwepo na uhitaji ambao umekuwepo. Unaweza ukaangalia katika mfumo wa aina hiyo, inaweza kukupatia picha.
Katika maeneo ama katika hali ambayo tunasema mfumuko wa bei haujadhibitiwa, athari zaidi zinakuwa wapi?
Hilda, ikitokea mfumuko wa bei haujadhibitiwa na ikatokea ikafikia kwenye hatua ya hyperinflation. Kumbuka mwaka 2008 kilichowakuta Zimbabwe, wakaanza kubeba mabegi ya hela kwenda kununua mkate. Picha unaipata tu ni kwamba
Pale ambapo mfumuko wa bei umezidi asilimia 100.
sahihi kabisa.
Mfumuko wa bei umewahi kufikia asilimia 125.
Hata Argentina wakati anaingia rais wao, mfumuko wa bei ulikuwa zaidi ya asilimia 130. Ikafika wakati wakasema hapa kinachotakiwa kufanyika
Zimbabwe wakaanza kutumia dola kwa sababu fedha yao ilikuwa tena haina nguvu.
ndio kinachofanyika mara nyingi, inabidi uitelekeze sarafu yako, uanze kudidolarize. Sasa hata Argentina walifikiria kuitelekeza peso na kuja kudidolarize. Lakini pia mfumuko wa bei ukiwa mkubwa, tegemea kuona yafuatayo: riba zitakwenda kuongezeka kwenye taasisi za kifedha, kwa sababu watakachokifanya itaonekana kama vile mzunguko wa fedha una fedha nyingi. Sasa utakwenda kuongeza riba ili walau watu wasiende kukopa sana benki, fedha zikaongezeka. Lakini pia thamani ya sarafu itashuka. Ikishuka thamani ya sarafu, kitatokea kitu tunakiita import inflation, mfumuko wa bei wa kuambukiza unaotokana na gharama za kuagiza bidhaa huko nje kuleta ndani. Na huu pia inategemea na huko unakoagiza. Ikitokea na kwenyewe pia mfumuko wa bei ni mkubwa, basi ishakuwa contagious, inatoka huko inakuja kwenu ilipo. Kwa hiyo thamani ya sarafu pia ni moja kati ya eneo ambalo pia linaweza kusababisha matatizo makubwa. Lakini pia gharama na bei za bidhaa kwenda kupanda. Watu wataspeculate, watasema baada ya muda bei za bidhaa zitapanda.
Yeah.
Sasa Biashara wataongeza bei, lakini pia hata wale ambao wanaajiri wataacha kuajiri wakiona kwamba bei za bidhaa zikipanda na mishahara pia inaweza kuongezeka. Japo tunarudi pale palipo na mfumuko wa bei ulio sifuri, tegemea kuona pia hiyo nchi isifanye vizuri kiuchumi, kwa sababu watu watakuwa wafanyi manunuzi, watakuwa wakisubiri bei zishuke zaidi. Anayetaka kuwekeza atangoja. Sasa deflation ina athari zake pia. Kwa hiyo tutasubiri bei zishuke zaidi ndio tukawekeze. Lakini pia tegemea kuona watu hawatakopesha, kwa sababu hata akitaka kupata zile fedha, bei tunasema hela inayokuja ni ndogo sana kwake. Kwa hiyo mfumuko wa bei una faida yake, usizidi, uwe ni ule rafiki. Na health inflation rate mara nyingi inakaa kwenye 2%. Ndio mfumuko wa bei ambao una afya. Na kwa nchi za Afrika Mashariki waliweka ukomo wa 5%, SADC isizidi 8%. Bei katika mfumo wa aina hiyo.
Sasa tusikilize Jamal kutoka ofisi ya takwimu Zanzibar. Kama ilivyo tafiti nyingine, ukishafanya utafiti, ukishapata majibu findings, unatoa kule mwisho kabisa unatoa mapendekezo. Sasa baada ya utafiti huu kuonyesha kwamba mfumuko wa bei umepungua kwa kiasi fulani, ni mapendekezo gani ambayo mnayatoa ili mfumuko wa bei uendelee kuwa chini zaidi na wananchi waendelee kupata urahisi wa kupata bidhaa na huduma?
Asante Mr. Goodluck. Kwanza niungane na mtaalamu wa uchumi hapo, ameelezea vizuri. Issue ya mfumuko wa bei ni kama mtaalamu, ni sampling. Kuna utafiti ambao unafanyika ambao unaitwa utafiti wa mapato na kaya, Household Budget Survey, ambao kwenye kapu letu kwa sasa utafiti huu ulifanyika mwaka 2019 2020, na utafiti huu unafanyika kila baada ya miaka 5, na kwa sasa watu wako kwenye mchakato ili kuweza kufanyika utafiti mwingine ambao itakuwa ni 2024 2025. Na katika kapu letu la bidhaa kwa Zanzibar tuna bidhaa 398. Kati ya bidhaa hizo 398, bidhaa 157 ni bidhaa za chakula na vinywaji visivyo na vileo. Bidhaa 241 ni bidhaa ambazo si za vyakula. Na katika suala lako ambalo umeelekeza ni kwamba kuna hatua nyingi nyingi ambazo zinachukuliwa na sisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kuwashauri wadau wetu kitu gani cha kufanya, ambao kama nilivyoongea mwanzo, wadau wetu wakuu ni wawili, ni Tume ya Mipango kwa Zanzibar na Benki Tanzania, ambao tunakaa kikao kila baada ya mwezi, na kuna vitu vingi ambavyo tunavidiscuss kuona jinsi gani serikali inachukua hatua zake. Kwa hiyo
Ndio.
niseme tu yapo tu mambo ambayo serikali wanayachukua, na kama jitihada za serikali tulivyoona kuna bidhaa zimeondoshwa ushuru moja kwa moja, zimepunguzwa ushuru, na ndio maana ukaona tuko stable kwenye mfumuko wetu wa bei. Na sera ya serikali ya Zanzibar, mfumuko wa bei usizidi 10%, na ndio maana anafanya kadri anaweza ili kuhakikisha raia wanasurvive kutokana na hali ya maisha wanaopitia, na ruzuku nyingi zinatolewa kwa serikali ili kuhakikisha mfumuko wetu wa bei unakuwa stable.
Naam, nakushukuru sana. Nadhani kwa muda uliobaki, hebu tuone kidogo hali mtaani ikoje kwa bei za bidhaa huku Tanzania bara. Jeffrey Mponda, hebu tuambie kwa ufupi tu, alafu baadaye tutakupa nafasi ya kuendelea.
Naam, asante sana Goodluck. Ni katika soko la Shekilango hapa Dar es Salaam na nipo katika meza ya mama huyu ambaye anauza viazi. Ameweka viroba vyake vya kutosha tu hapa lakini akiendelea kupanga pia viazi vyake. Tuzungumze naye kwa uchache ili kujua bei ya viazi kwa sasa ipoje. Habari yako?
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Gisela jina langu. Kwa jina la watoto wangu naitwa Mama Queen, Mama Priska au Mama Upendo.
Okay, Mama Upendo ni mfanyabiashara wa viazi hapa. Hali ya bei ya viazi ni kiasi gani kwa sasa?
Ile bei viazi ni mbaya na haishuki. Tunanunua ndoo States wachuuzi wa kawaida shilingi 18,000, 17,000 kwa bei, yani viazi vya kawaida kama hivi tunanunua shilingi 16,000.
Nasema tumpe Mponda
Kwa hiyo bei ni mbaya, bado haishuki. Haishuki kabisa.
Tatizo nini shambani huko au sokoni?
Tatizo la shambani sisi hatuwezi kujua, lakini tunaojua zaidi ni tatizo sokoni, madalali. Kwa sababu huu mzigo wako usipompa dalali hauziki. Kwa hiyo inabidi kubaliana na dalali bei wanaoitaka wauze wao. Mkulima hana shida, ila wenye shida ni madalali wa sokoni.
Umesema ya kwamba bei ya viazi ipo juu, haishuki. Kwani huwa ina kawaida ya kushuka?
Huwa inashuka mpaka 60,000 gunia. Lakini kwa sasa haijashuka, kama miezi 6 bado haishuki.
Na kwa sasa hivi gunia ni kiasi gani?
75, 80 mpaka 90. Inafika mpaka 120,000.
Lakini kwa nini bidhaa hizi zikipanda huwa zimepanda tu na kushuka inakuwa ni muhali?
Yaani tatizo kubwa ni madalali, hamna kitu kingine. Tatizo kubwa ni madalali ndio wanapandisha bei zaidi sokoni, na sisi ni wachuuzi wa kawaida lazima tununue kwa sababu ndio maisha yetu. Ndio.
Unashauri wadhibitiwe vipi madalali?
Kwa kweli kwa kudhibiti madalali ni ngumu. Kwa sababu kitu kikiwa sokoni, dalali ndio anafanya mkulima auze. Na dalali ndio anafanya mkulima apate pesa. Mkulima akisimama kwenye gari lake auze mwenyewe, kwa kweli viazi havitauzika. Madalali wataleta mfumo ambao unaujua wao mpaka ule mtu asifanyeje, asiuze. Kwa hiyo lazima akabidhiwe madalali kwanza ndio vipate kuuzwa.
Asante.
Ndio.
Hayo ni kwa uchache tu. Hali halisi ipo hivyo kwa upande wa viazi, vipo juu kwa sasa na bado havijashuka. Good luck.
Haya, tunakushukuru sana Jeff. Na kwa ufupi sana Ali Mkimo, kabla kwenda kwenye habari, kitu gani hasa ambacho serikali inaweza kufanya mfumuko wa bei uendelee kuwa chini?
Ndio ile good luck. Wanachozungumza hawa ni cost push inflation ambayo tulizungumza. Unachokiona hapa kinachotokea ni katikati, ule mnyororo wa ugavi wa bidhaa una gharama nyingi katikati. Sasa ni kuondoa hizi gharama zilizo katikati, ikiwemo kuwaondoa hao madalali mfano, ili walau kupunguza gharama za kufanya biashara. Kwa ni kupunguza gharama ambazo anakutana nazo mzalishaji, ili walau tija iweze kupatikana. Upitiwe mnyororo mzima wa ugavi wa bidhaa, ikiwemo pia kupunguza ushuru na kodi ambayo inaweza ikawa inatokea hapa katikati. Twende kwenye fiscal policies, nina hakika tunaweza kufikia tunakotaka kwenda.
Tupunguze gharama za uzalishaji na tupitie mnyororo mzima wa ugavi wa bidhaa. Naam, tupate habari sasa na Hilda naona yuko tayari kwa ajili ya hilo.